Hii bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha tukiwa tunaisoma kwenye swala. Nataka nidokeze kitu hapa kwa sababu hapa naona nyuso mashallah nyingi nyingi tu za maimamu hapa. Kuna kitu nataka nikidokeze kwa faida hasa katika kipindi hiki tunachoishi sasa hivi. Imethibiti suratul Fatiha bismillah kusoma katika suratul Fatiha ikiwa swala ni ya jahara, imethibiti kusomwa kwa wanazuoni wa kuizungumza, kuthibiti kusomwa kwa jahara na kwa sirra. Sasa kwa wazi na kwa siri. Hakuna kwere kubwa ukiwa umeswali nyuma ya imamu akawa ameisoma kwa siri ukapata tabu ya swala yake, wala hakuna kwere vile vile ukiwa umesoma nyuma ya imamu, umeswali nyuma ya imamu akaisoma kwa wazi. Ila tunapata tabu moja sasa hivi zama tulizonazo. Vijana wengi katika wale wanaoisoma kwa siri, vijana wengi katika wanaoisoma bismillah kwa siri kwenye swala, inaleta kama tuhuma ya kwamba wakati mwingine hawaisomi. Inakuja hisia unapomkuta mtu Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, pumzi ile ile unasikia alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, wale wanaosema bismillah isomwe kwa jahara mpaka wanakusemeni vibaya maimamu mnaofanya hivyo, kwamba wana wasiwasi wa kwamba hamsomi wengine. Sasa nataka niwakumbushe, bismillah ni aya ya suratul Fatiha, inatakiwa isomwe hata kwa wale wanaosoma kwa siri, isomwe. Umeinuka Allahu Akbar, pana kapumzi basi cha kusemea bismillahir rahmanir rahim, si ndio? Ulipokwishaisema anza suratul Fatiha, lakini Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, hapa kuna wasiwasi kidogo hapa, imesomwa kweli hii? Halafu kingine, kuwatoa wasiwasi wale maamuma wenu, tukiwa tuna vifaa kama hivi, kwa mfano ile sirra ile ikawa ni hivi, kwa mfano bismillahir rahmanir rahim, hajasikia mtu. Mbona mnazo mikrofoni pia hata haisikiki chochote? Hebu fanyeni kidogo hivi, angalau kuna hisia za kuwa mmesema bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Hapo imesikika haijasikika? Haisikiki. Basi kwa watu wanaotuswalisha hata hivi. Ondoweni zile tuhuma zilizopo. Na kingine kilichopo, kuna watoto wetu ambao wanakuwa bado hawajaingia darasani, hawajaingia darasani. Manake huko mpaka wajaingia darasani wajue kwamba inasomwa kwa jahra au kwa siri, itachukua muda, si ndio? Katika kipindi hiki wanakuwa wakikusikieni nyinyi maimamu wetu mnasimama Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, watajua hakuna haja ya kusema bismillah. Wale wadogo watachukua hivyo. Ni kweli si kweli? Sasa muwafundishe na wale wadogo kwamba bismillah ipo, angalau wakusikieni hivyo, hakuna ubaya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hivyo imesikika bismillah kwa siri, halafu umesoma alhamdulillah kwa jara. Sijui pameeleweka hapo, pamekaa vizuri eh? Msiwe kama vile hamkusema, kwa sababu ni aya ya Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo inatakiwa isomwe kwenye kila sura, sawa sawa eh? Kila kwenye rakaa iwe imesomwa. Kwa hiyo maimamu wangu wale, muwe mmelishika vizuri hilo, wasikilizishe wale maamuma wako kidogo, ili hata wale watoto wanaoswali na nyinyi wanajua bismillah imesomwa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hivyo sawa. Ewa.